Nyingine tena mtazamaji wa Bona TV, tunakutana kwenye exclusive interview na leo hii tupo na mchambuzi mwandamizi katika kiwanda hichi cha michezo, hususan mchezo wa soka. Mimi ni CK Freddy, wengi wananiita Eli Kapitano, nahodha mzee wa nipe chafu nikupe safi. Leo hii nimekutana na fundi ambaye yeye ndo atakuwa anakupa safi. Mtazamaji wangu ni ALLY KAMWE, mchambuzi hodari, kijana machachari, tupo naye. Lakini kubwa tunakwenda kuangalia mambo kadhaa kwenye mchezo wa soka, na muda mfupi kutoka sasa, ALLY KAMWE, tumeshuhudia upangaji wa ratiba hatua robo finali ya kombe la Azam Sports Federation, kombe la FA katika nchi yetu ya Tanzania, kombe la pili kwa ukubwa katika mashindano ya ngazi ya vilabu. Tumeshuhudia timu ngeni kabisa kama Rhino Rangers ikipenya katika hatua hii ya 10 ya 8 bora. Nataka uniambie Kamwe, upangaji wa huu ratiba na mashindano kwa ujumla unayatazama yamekuwa na tija kwa kiwango gani katika nchi yetu ya Tanzania? Karibu.
Kwanza kuhusu upangaji wa ratiba yenyewe, kwa maana draw ilivyoendeshwa, tutoe pongezi kwa TFF kupitia kwa meneja wa mashindano Baraka Kizuguto, pia na mkurugenzi wa mashindano Mzee Salum Madadi, lakini pia na kamati ya mashindano ya TFF ambayo kwa ujumla ndio wanaratibu haya mashindano ya Azam Sports Federation. Draw imekuwa ya wazi sana. Tumesikia pale wawakilishi wa vilabu, Mzee Kisiwa kutoka Simba amekiri kwamba draw ilikuwa ya wazi na hakuna mahala ambako unaweza kusema kwamba hili limepangwa kwa ujanja ujanja. Draw ilikuwa ya wazi na kila mtu ameona namna draw imeendeshwa na timu zitakavyokutana katika hatua robo finali na katika hatua ya nusu finali, viwanja gani vitumia kwenye hatua hizo. Kwa kila kitu kimekuwa superb, ni maendeleo na tunajivunia kwa maana ya kupata uwazi kwenye football ni kitu kigumu hasa kwa Afrika. Ziko mechi ambazo taasisi pekee zinazoshughulika na mpira au wadau wakubwa wakubwa kwenye football huwa wanazilazimisha wakati mwingine zitokee, lakini kwa hapa tunaona kila mtu anapewa kile ambacho anastahili kupata kwenye haki yake. Kwa hiyo draw ni ya wazi, ukiibuliwa unacheza na fulani, hakuna argument yoyote. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Na kwa mashindano kwa ujumla tumeona miaka hivi karibuni, kama ilivyo kawaida ya FA, na imekuwa sio tu ya hapa, michuano yote ya mashirikisho duniani ni michuano ambayo wenyewe wanasema ni michuano isiyotabirika. Kwamba kuna wakati timu zisizopewa nafasi huwa zinafanya vizuri na kushangaza giant. Ziko sababu za kitaalamu ambazo zinathibitisha hilo, japo wakati wengine tunasema ni bahati tu, lakini ziko sababu za kitaalamu kabisa ambazo zinaweza kuthibitisha kwa nini michuano ya FA huwa ni michuano isiyotabirika. Unajua inakusanya takriban michezo 7 kwa round zile ukizitafuta ni takriban michezo 7, na ziko timu zinacheza michezo michache tu. Kwa mfano Yanga walianzia raundi ya 3 na Simba. Unaelewa, kwa wamecheza michezo mitatu kufika hatua ya robo finali. Lakini ziko timu zilianzia ngazi za chini kabisa, timu za mabingwa mikoa na wapi. Kwa hiyo ukiangalia kuna takriban michezo 7-8 katika safari nzima ya FA. Ni rahisi timu kujipanga vizuri kucheza dakika hizo kuliko kwenye ligi. Ligi michezo 34. Unasafiri kutoka mkoa fulani kwenda mkoa mwingine. Recovering time unaweza ukaipata, lakini isiwe katika 100% ya mchezaji kurudi katika utimamu wake. Kwa hiyo unakuta kwenye FA mtu anacheza mwezi huu, unasubiri miezi miwili, mpinzani wako ushamjua, una muda wa kutosha wa kumuelewa mpinzani wako na wewe kujiandaa. Kwa huwa inapelekea wakati mwingine hawa giant kutoka katika ligi wanazocheza, michuano mingi wanaocheza, wakija kwenye FA wanakutana na mtu ambaye hajacheza muda mrefu michezo mingi, bado yuko fit, anakuwa na advantage ya kuwa na utimamu zaidi wa kimwili kuliko yule giant. Chukulia tu mfano rahisi, kwa mfano michuano ambayo ameshiriki Simba msimu huu. Angalia michuano ambayo Simba ameshiriki, alafu anapangwa na timu kama Dodoma Jiji, si unaelewa, ambayo yenyewe ilikuwa inacheza ligi tu na kombe la FA. Baada ya kumfunga KMC kwenye 16 bora, wakawa wanasubiri kumjua mpinzani wao kwenye FA. Wamecheza michezo michache, lakini angalia katika hicho kipindi Simba amecheza michezo mingi sana, kwa maana anacheza michuano ya shirikisho, kuna viporo aliviacha atavirudia. Kwa hiyo ratiba ya Simba inamlazimisha mchezaji kutumika sana. Kwa hiyo kwenye sayansi, huyu ambaye amepumzika muda mrefu amerecover vizuri, anaweza kuja kupata advantage ya fatigue ambayo wa mchezaji wa timu kubwa yuko nayo. Kwa hiyo ndio maana tunapata hizo surprise package kila kwenye tournament ya FA. Msimu uliopita tulikuwa na Sahare ambao wao waliteremka daraja ligi ya kwanza, lakini walifika mpaka hatua ya nusu finali. Msimu huu tunaye Rhino Rangers ambaye na yeye hali yake ni mbaya sana kwenye ligi daraja la kwanza. Sijui kama hajashuka bado, lakini ana hali mbaya, lakini unamuona ameingia hatua robo finali. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Anacheza nyumbani dhidi ya AZAMFC, kwa hiyo anaweza kutake your advantage na akaendelea kushangaza watu kama waliofanya Sahari msimu uliopita.
Wakubwa wawili wa mpira nchi yetu Tanzania, namaanisha Simba na Yanga. Simba Dodoma Jiji ataanzia nyumbani, maana yake Dar es Salaam, lakini Yanga dhidi ya Mwadui ataanzia ugenini pale Shinyanga. Ukiwatazama wakubwa wawili katika ratiba hii, namna ambavyo imekaa, Yanga kuanzia ugenini, Simba kuanzia nyumbani, inawaweka wapi katika mashindano haya?
Kwanza palizuka huo mjadala, kwa nini mmoja msimu huu yatoka away, mwingine ametoka. Of course ukiangalia fixture ya Yanga raundi ya tatu alipanga kucheza na Singida, ile mechi ikawa haijachezwa. Wakaja wakacheza na Ken Gold Uhuru pale wakashinda, wakatoka 16 bora dhidi ya Tanzania Prison Nelson Mandela. Lakini Simba ukiangalia ratiba yake hakukwenda kokote pale, yeye aliuma Dar es Salaam mechi zake zote. Kwa hiyo watu wanasema hivyo inakuwa, lakini hata msimu uliopita hawa ambao leo wanalalamika walitoka, hawakutoka pia. Klabu kama Yanga nafikiri Azam hazikutoka sana msimu uliopita. Kwa hiyo inatokea, na ratiba hii ni ya wazi. Kwa hiyo hakuna ambaye anapenda apangiwe home au away. Inatokea tu kwenye kupanga, unakwenda either kwenye X either kwenye Y. Kwa hiyo unaweza kuangukia nyumbani au ugenini. Kwa Simba msimu huu, kwa mimi ukiniuliza, miongoni mwa mechi ambazo Simba walistruggle sana kwenye pitch, tena kwenye masuala ya ufundi, nitamention pia Dodoma Jiji. Ukinipa mechi tatu, nitamention Dodoma Jiji. Zote mbili za home and away. Waliocheza kule Jamhuri na waliocheza pia hapa kwa Mkapa. Dodoma wameweza kumpa challenge ya kimpira Simba. Unajua kuna zile challenge za Afrika, ni challenge nyingi za nje ya kiwanja, mnasukuma sukuma, lakini Dodoma wamemanage kumpa challenge ya mpira Simba pale kwenye pitch ambayo kuna wachezaji 11 wa kwako, 11 wa kwake. Dodoma ameweza kumpa changamoto ya kiufundi Simba. Kwa hiyo hata Simba naamini baada ya ratiba hii kutoka, watakuwa wamekuna kichwa. Unajua ni tofauti ambavyo Simba angepewa Rhino labda kwa maana ya quality ya wachezaji wake, angekuwa na fear fulani Rhino kuhusu Simba. Lakini Dodoma wamesha dakika 180 na Simba. Pengine wao wameshajifunza vitu vingi kutoka pale ambako walianguka kwenye mechi na Simba. Hii inaweza kuwa nafasi yao na wao kuja kuwashangaza Simba. Kwa hiyo inaweza ikawa ratiba rahisi kwa sababu wanacheza Dar es Salaam, lakini kiufundi bado ni mechi ngumu sana kwa Simba. Yanga anakwenda away Shinyanga dhidi ya Mwadui. Mwadui tunasubiri tu muda. Mimi binafsi nasema kwambia tunasubiri tu muda Mwadui atangaze kushuka daraja msimu huu kwenye ligi kuu. Wamekuwa na matokeo ya kustaajabisha hapa mwishoni mwishoni. Nakumbuka hata kwenye mechi za FA walimpiga Coast. Coast kazungumza na kocha wa Coast na mashabiki wa kule wakawa wananiambia, si hatuna mpango na FA, sio tuwekeze nguvu kwenye ligi tuhakikishe timu inabaki. Ndio maana wakapoteza goli 2 Mkwakwani tena dhidi ya Mwadui. Kwa hiyo ni mechi sidhani kama ina ugumu sana kwa Yanga kumfunga Mwadui, hasa ukizingatia Yanga msimu ukiwa unaanza huwa wana set target zao kama uongozi. Na klabu kubwa kama Yanga target ya kwanza kuachieve ni kutoa mataji. Kwenye ligi inaonekana mlima umeshaanza kuwa mrefu au kupanda, lakini kwenye FA bado nafasi iko wazi wa kukamata litaji. Kwa hiyo huenda nguvu ya Yanga kwa asilimia kubwa sasa wakawa wamehamishia kwenye kombe la Azam Sports Federation. So ikawa mechi ngumu kwa Mwadui kuweza kuwastopisha Yanga. Uliona energy ambayo Yanga waliitumia kwenye mechi ya Tanzania Prison. Ile energy hawakuionyesha hata kwenye mechi ya ligi dhidi ya Azam. Lakini kwa sababu naamini focus ya viongozi ni kutoa taji la FA, wakaenda kujitoa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo Yanga pia ana nafasi kubwa ya kupenya kwenda hatua nusu finali.
Yanga pia ana nafasi kubwa ya kupenya kuelekea hatua nusu finali. Maneno ya ALLY Kamwe mchambuzi. Na ratiba inaonyesha Simba dhidi ya Dodoma Jiji, lakini Rhino Rangers dhidi ya AZAMFC, Biashara United dhidi ya Namungo FC, lakini pia Mwadui FC dhidi ya klabu ya Yanga. Lakini endapo robo finali ikiwa hivi, nusu finali inategemea mchezo ifuatayo Ali. Simba na Dodoma Jiji wanasubiri mshindi wa Rhino dhidi ya Azam. Macho ya kawaida unaweza kufikiria hapa ni Simba na Azam, lakini inategemea mechi nyingine ni Biashara dhidi ya Namungo itoe mshindani dhidi ya Yanga dhidi ya Mwadui. Macho ya kawaida nusu finali unaiona itakuwa kwenye rangi gani? Rangi gani? Tunaweza kuona Simba na Yanga, Simba na Azam, Yanga na Biashara au Yanga na Namungo, ambao tunaweza kupata finali ya wakubwa mjini.
On papers, kwa sababu kila mechi ina matokeo kabla hayajachezwa. Kwenye sayansi unaweza ukapiga hesabu zako ukapata matokeo kabla mechi haijachezwa. Ndio watu maana huwa wanabashiri.
Na wanabashiri kwa sababu ya kuzingatia baadhi ya vitu, pengine recent performance, unaangalia quality ya timu, unaangalia pia pressure hiyo stage ambayo wako nayo. Kwa hiyo kwa vitu vyote hivyo unaweza ukamwona Simba, ukamwona Yanga, ukamwona Azam wakitangulia hatua ya nusu fainali. Mechi ngumu sana ni mechi ya Namungo na Biashara. Ni mechi ngumu kwa sababu Namungo ameshaonja ladha na wanajua faida ya michuano ya FA. Wanajua maana ya kufika hatua ya fainali, kwa sababu ndio imewasaidia wao kucheza michuano ya shirikisho. Mtu mmoja anaweza akakwambia, akuuliza sana Namungo amepata faida gani na amefungwa michezo yote hajafunga hata bao. Hiyo ni upande wa kimpira, lakini ofisi kuna fedha Namungo ameingiza kwa kucheza hatua ya makundi kwenye Confederation. Kwa hiyo wanajua ladha, yani wanajua utamu wa kucheza michuano ya kimataifa. Ni tofauti na ukacheza alafu ukafungwa tu hamna lolote. Ukishapata zile fedha kwenye akaunti yako, bwana, hizi tumekuwa award kwa kucheza hatua ya makundi, obvious utaanza ku aim kupata zaidi. Si unaelewa? Kwa hiyo Namungo ana hamu ya kurudi tena kwenye michuano ya kimataifa kwa ajili ya kwenda kupata fedha zaidi ya zile, lakini pia kupata experience zaidi kwenye michuano hiyo. Lakini Biashara toka msimu umeanza, target yao ilikuwa ni kuwakilisha nchi, na haikuwa target ya maneno, kwa vitendo pia walikuwa wanaionyesha kiwanjani, na ndio maana saa hizi unaona wapo kwenye top 5 pale, tena nafasi ya 4, wanawania kumaliza ligi nafasi ya 4 wakiamini inaweza ikatokea nafasi ya wao kuwakilisha nchi kupitia kwenye ligi. Lakini kama wataona uwezekano wa ligi ni mgumu, ushindani ni mkubwa hapa, KMC anakuja anafanyaje, wanaweza kuhamisha nguvu zao kwenye Confederation, na kanuni nafikiri zinafahamika. Sasa hivi tutapata wawakilishi wa timu 4 kwenye michuano ya kimataifa. So far tuna asilimia 90 mpaka 95 ya kutoa wawakilishi wa 4 kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kama utafika nafasi ya 4 alafu let's assume Simba akachukua taji la ligi akaenda kucheza fainali tena let's say labda na Dodoma Jiji, si ndio? Au akacheza fainali labda na Namungo. Watatu wa ligi ndio watawakilisha nchi, finalist wa FA atawakilisha nchi kwenye michuano ya shirikisho, si unaelewa? Kwa maana yake nafasi ya 4 itakuwa tena haina dili. Kwa hiyo lazima Biashara waanze kuchanga vizuri karata zao kwamba unaweza ukashika nafasi ya 4 na usiende pia kuwakilisha nchi. Kwa hiyo tushike pia hatua finali. Tufike finali tu nafasi yetu ya 4 ili whatever happens sisi tupo katika eneo salama. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana sana kwangu mimi nikitazama hii draw ya robo finali Namungo na Biashara, ni mechi ngumu. Inapigwa wapi kwanza hii mechi?
Hii mechi kwa hatua ya kwanza inaonekana Namungo watakuwa ugenini,
Mechi inapigwa Musoma.
Musoma Mara.
Mechi ngumu. Mechi ngumu sana, mechi ngumu sana.